Katibu Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Amezitaka pande husika kuheshimu uhuru wa taifa la DRC, sheria za kimataifa na haki za kibinadamu. Guterres Amesema kuwa huu si wakati wa vita bali wa kufanya mazungumzo ili kutafuta amani. Haya yanajiri huku waasi wa M23 wakiendeleza mapigano kusini mwa jimbo la Kivu. Mwandishi wetu Felix Wanjala ametuandalia taarifa hiyo.
Waasi wa M23 walitega mji wa Goma kaskazini mwa jimbo la Kivu wiki iliyopita na sasa wameelekeza mapigano yao katika mji wa Nyabibwe kusini mwa Kivu. Hatua hii imeonekana kuhujumu harakati za kusitisha mapigano katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Nous sommes profondément convaincus.
Bunge la DRC lilifanya kikao maalum kutengeneza ripoti iliyowasilishwa kwa rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi, wakipinga uwepo wa mazungumzo na wapiganaji wa M23 na kutaka kwamba wakati wa mazungumzo swala la uporaji wa madini lizingatiwe. DRC imeitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu katika mji wa Goma. Umoja wa Mataifa umetakiwa kuwekea vikwazo Rwanda ili kusimamisha ufadhili unaoendelea kwa waasi wa M23. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka pande zote zinazozozana kushiriki kwenye mazungumzo ili kupata suluhu la kudumu.
It's time for mediation. It's time to end this crisis. It's time to peace. The stakes are too high, and we need the active and constructive role of all players, namely neighboring countries, sub-regional organizations, the African Union, and the United Nations. Let us all act together for peace.
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa inasema watu 2800 waliuawa katika mji wa Goma wakati wa mapigano.
Silence the guns. Stop the escalation. Respect the sovereignty and territorial integrity of the Democratic Republic of the Congo. Uphold international human rights law and international humanitarian law. There is no military solution. It's time for all the signatories of the Peace, Security and Cooperation Framework for the DRC and the region to honor their commitments.
DRC imesisitiza kuwa mazungumzo lazima yazingatie ukiukaji wa haki za kibinadamu pamoja na uporaji wa madini.
We have countless reports of human rights abuses, including sexual and gender-based violence, forced recruitment, and the disruption of life-saving aid. The humanitarian situation in and around Goma is perilous.
Mkutano wa mataifa ya Afrika Mashariki na yale ya Afrika Kusini SADC utafanyika kesho Tanzania ili kutafuta suluhu ya vita hivi. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.